Na mtazamaji wa Habari Maalum Media, bado nipo katika kanisa la Mbingu Duniani na hapa ndipo sehemu ambapo kongamano la kwanza la rehema juu ya familia limeweza kufanyika mahali hapa. Nimefanikiwa kuweza kukutana na baadhi ya watumishi ambao wameweza kuhudumu katika kongamano hili la kwanza. Atatuambia vile ibada ilivyokuwa, lakini vile vile atazungumza na wewe ambaye umebaki nyumbani leo. Karibu.
Asante sana. Nafikiri ibada imekwenda vizuri sana. Watu wamekuwa wengi, nafikiri mpaka wengine wamekosa viti, lakini zaidi sana Mungu ameonekana. Mungu ameonekana, ameonekania watu, watu wameshukiwa na nguvu za Mungu, na uzuri ni kwamba ilikuwa kongamano la familia. Naamini familia nyingi zimefunguliwa, nyingi zimewekwa huru. Kwa hiyo wewe ambaye hujafanikiwa kufika leo, hebu nikutie moyo. Jitahidi kesho ufike. Tuna siku ya kesho na kesho kutwa. Saa 9 kamili tuna muda mrefu, karibu saa nzima ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Alafu tunaingia kwenye mafundisho na Mungu anashuka na tuonekania katika maisha yetu. Kwa hiyo karibu sana wewe ambaye unanisikiliza, jitahidi ufike kesho na Mungu atakuonekania.
Unaitwa nani?
Naitwa Elini Hai Nestor Mtei. Nimepokea mambo mengi sana, nimepokea rehema, nimejua kwamba rehema ni fagio, ni moto wa kusafisha uovu niliousababisha mimi mwenyewe.
Sawa, kitu gani ambacho unamwambia huyu mtu ambaye anakusikiliza na kutazama sasa hivi kuhusiana na kesho?
Ninamwomba asikose, aje, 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 aje na wenzake, amwambie na mwingine yeyote yule, njoo, mambo ni mazuri, tuombe rehema tupone.
Naitwa Navo Mlai. Nimefurahi sana kuwepo kwenye kongamano la maombi ya rehema juu ya familia, maana ni kongamano zuri sana kwa ajili ya kuomba rehema kwa familia zetu. Maana kuna mambo mengine yako katika familia zetu ambayo tulianzisha wenyewe. Kwa hiyo tunapoomba rehema, rehema ni zima moto ya kuzima moto tulioanzisha katika familia zetu.
Mimi naitwa Dada Rozi wa Kibaoni Ngaramtoni. Kongamano ni nzuri sana jamani, tujitahidi tuje, maanake leo ni mara ya kwanza tumefurahia kabisa, maana tumemwona Mungu wa kweli. Tujitahidi tuje hata na kesho na kesho kutwa, ili Mungu atuonekanie katika familia zetu. Asanteni.
Nikiripotia kutoka hapa kanisa la Mbingu Duniani, mimi naitwa Method Charles wa Habari Maalum Media. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Habari Maalum TV.